Bonge moja la kazi na EP ambayo imebeba hii kazi inaitwa Above and Beyond. Yani ukiangalia tu title ya EP unaelewa pia ni nini ambacho kimemaanishwa humu ndani. Na kuna mziki mkubwa sana, kuna ngoma ambazo ukikaa ukazisikiliza utanielewa. Zipo kama ngoma tano hivi, kumbukumbu yangu ipo sawa, kuna ngoma kama tano hivi, sita.
Sita sita. Yeah.
Kuna ngoma sita hapa ndani, na katika ngoma sita kuna ngoma inaitwa Natepeta, yupo na Darasa, na kuna ngoma inaitwa Simu, yupo na Maua Sama, kuna ngoma inaitwa Umeniweza, yupo mwenyewe, kuna wimbo na Tommy Flavour Te Amo.
Mhm.
Na kuna Mtima pia umeisikiliza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kazi ambazo zinapatikana kwenye EP ya Above and Beyond ya Platform ambayo tuko naye pia hapa ndani, na tuna taarifa nzuri sana, ni exclusive kwa watu wote ambao wanapenda muziki na wanafuatilia pia muziki wa Platform, kwa maana ya kile ambacho mnakisapoti kuna pahala kimeonekana na watu pia wameamua kusupport kwa namna moja au nyingine. Platform vipi mwanangu?
Bwana poa brother.
Uko mzuka?
Alhamdulillah.
Nimeona kuna tuzo, hizi tuzo mimi naziona sana, ni tuzo kongwe kidogo, na wanatoa nadhani ni katika taifa la watu wa Marekani, lakini limelenga zaidi soko la watu wa Afrika, kwa sababu tunaaminishwa na tumeanza kuambiwa kama miaka 5 nyuma kwamba sasa hivi mziki na saundi yake vimeelekea Afrika.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ndio eneo ambalo demand imekuwa kubwa, watu wanatamani kuwaona Waafrika wakiparticipate na wakiperform katika majukwaa tofauti tofauti, yakiwemo haya ya tuzo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Vipi kwanza, maana kuna time unakuta mtu yupo lakini yeye mwenyewe hajui.
Yeah, kabisa.
Do kura.
Kiukweli sikuwa nafahamu hicho kitu kwa sababu nakumbuka hata mara ya kwanza wakati nimetajwa kwenye list ya makamu wa rais wa Marekani, nilipigiwa simu, mimi mwenyewe nilikuwa sijui, kwenye wasanii ambao wanasikiliza wa Afrika.
Ndio. Yeah.
So unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hata hii pia imetokea, nimepigiwa simu tena nakuja kwenye interview, nimepigiwa simu na brother mmoja hivi. Akaniambia, mdogo wangu hongera bwana, naona unapenya zaidi kimataifa sasa hivi, umeenda duniani. Nikamwambia vipi? Akaniambia nimekutumia kitu WhatsApp, angalia. Kwa hiyo kuangalia kweli tumechaguliwa kuwa best new artist. Yeah.
Kwenye tuzo gani?
Tira, ushaipata page?
Za Africa Entertainment
Award?
Iko Amerika.
things, yes, award.
Ngoja nikusaidie.
Ngoja nizisome. Okay.
Ina urefu sana ile tuzo ile. Ni ndefu, inaitwa
Yeah, ni Africa Entertainment Awards USA. Yeah.
hivyo hivyo Africa Entertainment Awards United States of America.
Yeah.
Ushaelewa eh? Hizo ndo tuzo ambazo tayari Platform yupo hapo ndani, na kwa kila mtu ambaye anatamani kumpigia Platform kura na ashinde, nadhani pia kunazo hizi link utazipata wapi? Hebu zungumza na wanao.
Okay, link kwanza nitaweka kwenye bio yangu ya Instagram pale ambapo shabiki yangu au mdau yoyote yule akienda akabonyeza ile linki itampeleka moja kwa moja kwenye sehemu ambapo atatafuta sehemu ambayo imeandikwa vote. Then akibonyeza ile sehemu iliyoandikwa vote itamletea list pale ya vipengele tofauti. Kwa hiyo yeye ashuke chini huko atakutana na kipengele cha best new artist ambapo pale ni kidogo na wasanii tofauti tofauti, lakini Tanzania niko peke yangu.
Nimeona.
Yes, kwa hiyo ukiangalia pale utamuona tu Platform.
Mm, that's nice.
Kwa hiyo hii inaweza inaweka sawa ile rekodi ya mambo gani sasa mama alipewa yale majina.
Yeah, kabisa.
Mm.
Yale majina mama alipewa.
Yeah.
Lakini bado tunaona Platform wanatokea katika maeneo ambayo wenzie wengi ambao amekuja nao kwenye mziki bado.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na kama msanii sasa, kwa sababu unajua kila mtu ana namna anatazama.
Yeah.
Mimi nitatazama kama mtangazaji.
Yeah, sure.
Lakini kama msanii anakupa picha gani haya matukio mazito kama haya?
Cha kwanza unajua mimi bwana sijawahi kuona kama nakuwa. Ni kitu ambacho mimi sijawahi kukiona.
Kweli?
Kila siku nachukulia mimi mpya kwenye industry. Kila siku nachukulia lazima nifanye kazi kwa nguvu zote ili watu wanione. Nachukulia bado sijulikane, so unaelewa? Nadhani ni kitu ambacho kinanipa passion kubwa ya kuzidi kufanya kwa sababu nimetoka kufanya event juzi ile ya launch yangu ya EP.
Yeah.
Sikutegemea kama watu wangejaa, unaelewa? Mpaka jana niko na Defight nikamwambia manager vipi, lakini ukiangalia kuna kitu nimeongeza. Akaniambia hivi kumbe wewe unajiuliza hivyo wakati sisi tunaona umefanya kitu kikubwa sana, so unaelewa? Kwa hiyo nadhani hiyo ndio inanifanya nizidi kuheshimu nafasi niliyokuwa nayo na kuzidi kupambana na kuona kwamba hata wale ambao nafasi ambazo naweza kuapia kama hizo nafasi kubwa sana ambazo mwenyewe nilikuwa naona tu wakubwa wakina Alikiba, Diamond wanaenda kuchukua vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kama mwenyewe ningeweza kusimama siku moja na jina langu likatajwa. Kwa hiyo Ni kitu kikubwa na kuheshimu kitu unachokifanya.
Nice.
Yeah.
Nice. Nimeona watu wengi sana mle ndani.
Yeah.
Nimeona kina Black Bones, nimewaona.
Yeah.
Yani sio category nyepesi.
Yeah.
Inahitaji kidogo sasa uzungumze sana na wanao, utengeneze kitimu fulani hivi yani.
Yeah, nadhani hiyo ni East Africa nzima, mimi ndo niko pale. Kwa hiyo wana East Africa, yes, wote wa East Africa.
Ni ukanda wote huu.
Kwa hiyo nadhani East Africa ndo muda wetu sasa kupeperusha bendera. Kwa hiyo ni jukumu letu kusupport, kuvote ili tuilete nyumbani, isiende sehemu nyingine.
Nice.
Yeah.
Na uzinduzi ule, niseme ni uzinduzi wa EP yako ambao umeufanya majuzi hapa,
Yeah. Yeah.
ulikuwa mkubwa, ushanielewa eh?
Yeah.
Kwa maana kwamba watu wengi wamekuzungumza tofauti, ndio maana labda kwa sababu ni wewe ndio umechukulia kawaida, ila watu wengi wameona kama Platform kafanya kitu ambacho kuna watu wamemtangulia miaka mingi na hawawezi kufanya.
Yeah. Yeah.
Nguvu ya kuyafanya yale una vipi tayari sasa hivi?
Yeah.
Maana najua wewe una hustle na meneja wako, wengine ni washikadau tu ambao wanajaribu kupush, lakini mpo watu wachache sana kwenye timu yako ambao mko aggressive dhidi ya kiwanda.
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa. Yeah. Yeah, tuna kabisa kabisa.
Mlifanikishaje lile swala? Maana panahitaji timu kufanya kile kitu, panahitaji watu kama 30 pa.
Yeah. Yeah, kwanza kabisa nashukuru kwanza timu ambayo niko nayo, lakini na watu ambao wana support, kwa sababu naamini bila watu wa pembeni pia hata timu yenyewe naamini ingefanya, lakini pengine tusingelikamilisha. Ni kitu ambacho timu waliniambia Platform, tunafanya mziki kwa sababu ya maisha yetu pia, tuna familia zinatutegemea, lakini tuna vitu kibao sisi tunaviacha kwa sababu yako. Kwa hiyo kama tunaamini wewe utatupa kitu au utatubadilishia maisha na sisi, basi muda huu ambao tuko nao wewe sasa hivi hauna kitu, una hiyo talent, ni muda wetu sisi kuonyesha kitu, hata kama hatuna, ila tuonyeshe favor ambayo mtu akisimama akimhitaji Platform, basi akiangalia labda investment tunaoifanya, hata kama ni kwa udogo, lakini anaweza akaheshimu. So unaelewa kusema umetoa EP, lakini sisi hatutaki EP itoke tu hivi hivi, tunataka tufanye kitu hiki na hiki, hatujui tutafanyaje, lakini hilo ndo lengo letu. Nakumbuka nilikuwa South Africa, nimeenda kushoot video na Shetta, ile ya video yake.
Yeah.
Aba akanipigia simu akaniambia siku fulani, ilikuwa mwezi wa 7 ndo tufanye ile event.
Ndio.
Akaniambia Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 7 nataka tufanye event warehouse Masaki. Nikamwambia sawa, mimi niko ready. Akaniambia nataka tuizindue EP na nataka nione namna ambavyo unaishi na wasanii wenzio, namna ambavyo unaishi na watu pia. Mimi sitatumia ushawishi wangu kuambia watu waje. Nataka nikuone wewe utumie nguvu yako, ushawishi wako, nione unaishi vipi na wasanii wenzio. Kwangu mimi niko sawa, unaheshimu. Si unaelewa? Unaheshimu management, unaheshimu kila mtu ambaye yuko around na wewe. Kwa nataka nione nje unaishi vipi na watu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hicho ikawa ni kipengele kigumu sana kwangu, japokuwa sijamwambia kwamba mkubwa sasa itakuwaje. Si unaelewa? Kwa hiyo nimerudi ile, ilibidi nimwache Shetta sasa ili mimi nirudi nianze kufanya maandalizi, kwa sababu aliniambia mwezi wa 7 ndo tunafanya. Lakini vikaja vikatokea vitu kidogo vikakwamisha, si unaelewa? Akaniambia hata kama zinatokea challenge hapa katikati, hiyo kama management tumeahidi tutafanya. Sisi lengo letu hata kama siku moja umekuja kusimama, uelewe kwamba huku chini sisi pia tulikuwa tunapambana, hata kama tulikuwa hatuna kitu.
Hata kwa kidogo tulieka.
Si unaelewa? Yes, kwa hiyo nia yetu sisi uanze kuheshimu huu mchango ambao tuko nao, walau ukiwa bado hujawa huyo Platform ambaye siku moja utakuwa. Kwa hiyo tumekuja, kaniambia utafanya mazoezi na band, wewe yani focus kwenye hiyo show. Usiwaze kwamba sijui tutapata wapi watu sijui nini. No, wewe focus kwenye show, ongea na wasanii wenzio waweze kuja siku hiyo. Alika watu tofauti tofauti, nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia manager, mimi naomba ni focus sasa kwenye mazoezi ya event na vitu vingine na kujiandaa kiakili. Naomba watu wote ambao utawakumbuka, wengine usipowakumbuka niambie, uwalike kama mimi, kwa sababu mara nyingi namba ambayo inatumika wengi wanajua ni ya Platform. Ushaelewa? Kwa hiyo namba ile tunaitumia kama namba ya business. Kwa hiyo ukitumia ile namba moja kwa moja unajua tu ni Platform. Kwa hiyo alitumia hiyo na kuwa invite watu, na imefika siku ya event, kabla ya siku mbili ya event nyuma hapa nikapatwa na homa moja kali sana.
So unaelewa?
Ukajua tayari sasa ndo yanatokea yaliyosemwa yanakuwa kweli.
Yeah. Sasa yeah, timu imekamilisha kila kitu.
Wamenipea.
Msanii ndo bwana, nimeshikwa na mafua hatari, yani mafua yale ambayo hata ukiimba hivi.
Ah, ndo kile kipindi nilikwambia uje kwenye interview ukasema unaumwa.
Yeah,
Du, ehe, ehe.
yeah. Nimeshikwa na mafua ambayo ukiimba ni maji yanatoka puani. So unaelewa?
Du.
Nikasema nini tena hiki? Nadhani ilikuwa kabla ya siku 3 hivi twende. Nilikuwa mimi nakaa Mbezi mwisho kabisa. Kwa hiyo Aba akapiga simu, bwana tukutane kwa Edi, nikatoka kule nikaenda. Akaniambia msanii, ni uoga wa hii shughuli.
Umeingiwa na mtee. Mtee unakutetemesha.
Unataka utuaibishe au ni nini?
Eh.
Nikamwambia mimi niko sawa, nisema tu ni mafua ya muda. Sasa ni mafua, mbona tumekatisha na mazoezi ilikuwa tumalize kesho. Lakini mbona tumekatisha sasa? Nikamwambia kidogo siko fresh, wewe mwenyewe si unaona. Akaniambia basi sawa, mimi nakuamini. Kama umesema ni mafua, basi sawa. Nakumbuka kuna mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwenye bendi, alikuja na kichupa fulani hivi cha mafua. Akaniambia hiki ukipiga kinakata hapo hapo, lazima tumalize shughuli, si unaelewa? Nikamwambia basi, akaniachiaga kile kichupa nikapiga, lakini ikawa wapi? Nikasema bwana mimi namwachia Mungu sasa.
Ukaona hata hapa waganga imekwama. Ngoja turudi tena tuzungumze na mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo tumemaliza. Nakumbuka after siku moja kabla ikabidi nifunge sasa. Nikamwambia Mungu sasa mimi nakuachia. Kama naenda kuharibu huko, twende ukanizalilishe sasa. Si ndio? Yeah. Yeah.
Mimi hapa tena narudi kwa hawa watu tayari washaharibu mambo.
Mimi hapa nakuachia wewe.
Wewe uliona wameshabananga.
Yeah, kwa hiyo nimefunga ile siku. Asubuhi nimeamka nikawa niko vizuri.
Ile funga ya maombi kabisa.
Yes, yeah, yes.
Okay.
Asubuhi nimeamka nikawa niko vizuri kabisa. Nimeenda kwenye lieso kama nikawa nasikia tena hali inakuja. Aba tena akanifuata. Akaniambia msanii njoo. Sasa yeye hapa anakupa hope, lakini ile ya kukupiga kwamba umeona ule muda niliotumia wote mwaka mzima ule tunapeana magari. Sasa pale hapo ndo unaweza ukaniheshimisha au ukanivua nguo.
Ukaniaibisha.
Yes, maneno mazito sana.
Yeah. So leo nikamwambia mkubwa wewe tulia. Mimi kwa upande wangu ondoa shaka. Mimi sina shaka naye, lakini lazima nikwambie kwamba vile vyote tunavyofanya wewe ndio kuendelea kunijenga hapa ama unibomoe. Nikamwambia basi sawa. Nimemaliza rehearsal pale, nadhani ilikuwa sound check. Nikaenda kupumzika.
Ndio.
Kwa hiyo nimeenda kupumzika kule, mimi wasiwasi wangu watu watakuja. Watakuja kweli waone kile ambacho uongozi umekiandaa. So mpaka inafika saa 4 mimi nampigia simu Aba. Msanii unanichanganya mpaka saa 4 watu hamna.
Mpaka saa 4 watu hamna.
Nampigia simu Aba, tajiri vipi? Watu huko, msanii unanichanganya sana mpaka saa 4 watu hamna. Nikasema we lala tu.
Leo sasa.
Nalala lakini usingizi hauji, najitahidi nafumba macho lakini nasema leo hatari. Nakumbuka alinipigia Mbosso. Mbosso kwa sababu pia nilimpigia simu akina Jay kwamba ndugu zangu naomba mfike.
Yeah.
Akanipigia Mbosso akaniambia, da ndugu yangu leo nilikwambia, kwa sababu aliniambia nina kimeo cha harusi. Kwa hiyo nikienda kupiga kuna sehemu nimeitwa kwenye event ya harusi ya. Kwa hiyo kama nitawahi kurudi napitia moja kwa moja. Sasa saa 5 hiyo ndo ananiambia mimi ndo naenda. Nikiwahi na event pale ratiba ilipangwa saa 6 ndo tunaanza. So kwa hiyo nikiwahi mimi nakuja. Nikamwambia da sawa bro, nakutegemea bwana. Hapo usiwaze. Kwa ile simu ya Mbosso kidogo ikanipa
Hope.
Natumaini.
mara je amenipigia bwana mimi nishafika hapa. Nikasema hebu ngoja nilale kidogo sasa. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo mida ya saa 6 hivi ndo napigiwa simu. Bwana mimi nafika pale mimi sijaamini kabisa. Watu niliowakuta pale.
Ndio. Ndio.
Nikasema kweli alhamdulillah. Kwa hiyo tukalifanya jambo pale, tumemaliza. Aba akanifuata Sasa msanii tumekuwa.
Wanasubiri kuvuliwa nguo hapo. Mmoja kati ya watu ambao walichelewa kufika kwenye show ni mimi na Blessed Tila pia.
Okay.
Wazee wa kazi wenyewe.
Tulifika, lakini tulifika kwa kuchelewa.
Kumbe nyewe mtaka mchelewe, niaibike, nimvue tajiri nguo.
Ndo alikuwa anasababisha tajiri avue nguo.
Alafu muda huo saa 4 unapigiwa simu na Aba, unaambiwa msanii unanichanganya. Sisi saa 4 ndo tunapika. Tila anambia dada tupike tule kabisa.
Imagine sasa.
Sijui unanielewa.
Mwanangu, kweli kweli.
Yeah.
Sasa kwanza nikupongeze kwa sababu the event was lit kiukweli.
Yeah. Shukrani sana. Shukrani sana.
Tuliondoka sisi tuliondoka saa 11 asubuhi.
Yeah. Basi kumbe mimi niliwacha.
Hawa walikesha kabisa.
Sisi tuliondoka saa 11 asubuhi pale ndo yani ndo tunaondoka ile kunguru kwako ndo tunaondoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo niliviona nikasema nikikutana na Platform lazima nizungumze naye leo, ndo bwana harusi, leo yuko busy.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Ni ile vibe ambayo nilikuwa naiona pale. Kuna vibe fulani between you and Gigy was lit. Yo! Mpaka nikasema Platform umemlipa Gigy ninayemjua mimi au ni ile love ambayo ilikuwa inaonekana pale, kwa sababu kila ngoma ilikuwa inapigwa pale.
Yeah. Yeah.
Yani Gigy, she was the vibe.
Kabisa.
Kiukweli, na naamini kwa namna moja au nyingine kwa macho niliokuwa nikiyatazama, pia naye alikuwa anakupa na wewe ulikuwa unaona kabisa this is good.
Yeah. Kabisa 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 kabisa.
Sio, unanielewa? So natamani tuliweke ile kwa sababu kila mtu alikuwa anaondoka na yake pale kwamba yo mdogo wetu ndo kaja kutuintroduce hapa,
Yeah. Yeah. Mhm.
Kashalielewa swali, mwache nenge nenge nalo,
haiwezekani. Sio, unanielewa?
Yeah.
usimsaidie.
Yeah.
So natamani uliweke wazi hili kwa mashabiki, watu tuliofika pale, kwa sababu tulifika watu wa aina tofauti tofauti.
Yeah, kabisa. Kwanza nimefika pale, meneja wangu ambaye mara nyingi nakuwa naye kwenye show ni brother wangu yule Bigo. Kwa hiyo ndo alikuwa ananipitisha wasanii wenzangu na watu ambao nimewaalika walipo ili niwasalimie then niende kule nijiandae na show.
Sawa.
Kwa hiyo niko pale nimepita, nimerudi nyuma kule sasa. Backstage.
Backstage, yeah.
Yeah. Nimekaa pale nasubiri time sasa ili nipande. Lakini niko pale, huwezi amini, ni kuna hali mimi sijai kuzoea show kiukweli. Kuna hali waga naisikia kama tumbo linauma, nataka kwenda chooni, lakini si unaelewa eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Baridi, yani si, lakini nikishakanyaga mguu kwenye stage pale ngazi ya kwanza waga kila kitu kinakuwa sawa, inakuwa sio mimi tena, ni vibe ndo kinaendelea.
Sasa.
Kwa hiyo nimetoka okay, platform ndo nimeletewa mic sasa pale. Platform ndo tukio upande. Nimetoka pale napanda, nikaangalia cloud kwanza ya watu, nikasema okay, hapa nicheze wapi hapa? Kule, okay. Nikapanda juu. Ule wimbo ambao nilikuwa nianze nao wa Mtima, ule wimbo hata King mwenyewe anaupenda sana, na ilikuwa ije remix ya Mtima featuring King Kiba, so unaelewa?
Okay.
Ilikuwa tufanye kabisa, niliongea pia mpaka na Aba kwa sababu ni wimbo ambao anaupenda. Yeah. Kwa hiyo hata Gigy Money pia ni wimbo ambao anaupenda ule wimbo wa Mtima. Kwa hiyo wimbo nilivyopanda nao pale, ye Gigy mwenyewe alipanda pale kwenye stage.
Okay.
Ushaelewa, kwa sababu pia sikuhitaji kufanya tu show niende niimbe zile nyimbo ambazo ziko pale, lakini nilitaka pia kuwa entertain watu wa enjoy pia.
Ndio.
So, kwa hiyo ukifikiria Gigy ni mtu ambaye pia alikuwa anaupenda ule wimbo, kwa kupanda pale pia ikaongeza kitu, ikanipa vibe zaidi, so unaelewa.
Ndio.
Lakini haikuwa kwamba kuna mahusiano nyuma ama kuna chochote kinachoendelea. Alikuja kama artist kwa sababu nilimwalika pia. So unaelewa, yes. Kwa hiyo alikuja kushow love and katika watu ambao pia wanaupenda huo wimbo, yeye pia yupo na amesupport sana ule wimbo. Yes, kupendwa na watu wengine.
Kuna sijui unaweza kaizungumza leo, umezungumza remix, umenikumbusha ile maongezi yetu ya siku zile usiku.
Yeah. Yeah.
Inaweza ikaenda hewani ile.
Nadhani ile tuiache tu.
Ile tuiache.
Yeah.